Habari za saizi wanakijiji? Habari za majumbani mwenu?
Shikamo.
Marahaba. Karibuni sana wanakijiji. Tumeitana hapa, mganga wa kijiji ana jambo lake, anataka kuzungumza na wanakijiji wote. Naomba tukae kwa makini tumsikilize. Sawa wanakijiji? Ndio. Karibu mganga wa kijiji.
Mwenyekiti, nimeitisha hiki kikao mbele yako na mbele ya wanakijiji kwa kuitikia wito ambao mmeitwa na mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti, ndugu wanakijiji, mwenyekiti amewaitisha kwenye hiki kikao kwa sababu ya jambo moja ambalo linawasumbua wote wanakijiji. Najua wengi sana mnapata tabu kwenye hiki kijiji chetu toka kijana mmoja ambaye anajiita mgeni wa hiki kijiji ahamie kwenye hiki kijiji. Sasa nataka niende kulimaliza tatizo hili. Kuna wengi ambao ndoa zenu zinawasumbua, wengine mazao yenu, lakini pia wengine hata mifugo yenu haizaliani kama ilivyokuwa inazaliana zamani. Hivyo basi, mimi kama mtabibu wa kijiji nimeona isiwe tabu, tunaenda kulimaliza tatizo hili. Kijana ambaye amekuja hapa, mjukuu wa mzee nani sijui kule saizi anakaa kwa mjomba wake hapo, mjomba nani sijui
Onsina, yule Mbonsina mgeni wa kijiji.
Ehe, huyo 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 huyo.
Bisho mimi mwanangu kabisa pete na kidole.
Sasa anayewasumbua ni mtu mmoja mdogo sana, hata kwenye kiganja ajai, ni katoto kadogo sana. Nilivyoenda kuomba nguvu kwa wakuu, wakaniambia hamna shida nyingine zaidi ya nywele zake. Hivyo basi nilikuwa naomba ridhaa yako kama serikali na ridhaa ya wanakijiji wote ambao wanateseka na wale ambao wanatamani kuona maendeleo yao kama ilivyokuwa zamani. Twende tukamnyoe nywele yule kijana siku ya Jumamosi.
Ndio kabisa.
Hapana, hilo haiwezekani.
Nywele zisichomwe moto.
We, isichomwe moto kabisa vipi?
Ndio zisichomwe moto.
Kabisa isichomwe moto. Wewe unajua kitu gani?
Unamtetea ndugu yako hao.
Unamtetea ndugu yako. Unajua nini?
Naomba tusikilizane. Wanakijiji, naomba tusikilizane. Hilo swala ameliongea Bwana Baisa, mganga wa kijiji. Kwa hiyo hapa kama kuna mtu ana hoja yoyote, anyoshe kidole, atachaguliwa, atatoa hoja yake.
Sasa si ndo hapo?
Sawa na kijiji?
Ndio kabisa hapo.
Ndio.
So mnajua kulopoka.
Karibuni sana.
Nyosha mkono.
Wewe
Utakuongea nini? Umenyosha utakuongea nini?
unajua mimi nitakuongea nini? Mbona shobo?
Mdada hapo.
Mwenyekiti, mimi naomba niongee. Yule kijana tangu alivyofika hapa kijijini, kuku wetu wanakufa, hawakui. Yaani mimi nimekubali kabisa anyolewe nywele, nimekubali.
Ndio, anyolewe nywele kabisa.
Wow, sinyolewe. Alafu wewe mimi unajua nakuangalia sana.
Wewe kwani unamtetea sana?
Mimi yule sio mchawi. Alafu watu nani?
Naomba tusikilizane. Tusikilizane, tusikilizane jamani. Mmemsikia mwenzetu alichokiongea. Kama kuna mwingine yeyote ana hoja, naomba nyoshe kidole. Haya, nani hapo?
Oya, mimi Kobelo hapa, mgeni wa kijiji K Chawa.
Kobelo, ongea.
Wapi wewe?
Wewe wapi nini wewe unajua nini?
Tusikilizane, tusikilizane.
Utulie, ngoja nisikilize mimi.
Toa hoja bana.
Baba.
Tusikilizane.
Au nisikilie.
Wapi?
Utulie. Mwenyekiti. Mimi unajua katika mama mbe nakupenda na kuheshimu mama wewe hapo. Na nishakupa ushauri kwamba wewe uende hata bungeni au uwe diwani. Yote si kweli mamangu ukasema nitakupa nani? Na mimi ndo kimbele mbele. Mama, swala la kusema kwamba bwana Boni mchawi, msiyemjua mgeni wa kijiji, yule sio mchawi. Ila mama yule ana miujiza na nguvu. Kwa hiyo wachawi wanaamua kumuundia kijiji nani fulani wamuone kama mchawi. Yule nyinyi si mchawi. Yule mtu mmoja mwenye maajabu ana nguvu zake. Sasa nyinyi kama mnabisha, muwasikilizeni, eti muwasikilize. Sikilizeni hayo ya kupotoshwa, mnapotoshwa. Yule si mchawi. Mama, naomba unisikilize mimi. Yule sio kumnyoa nywele. Yule mkombozi, nishakwambia mara nyingi. Basi wale nani?
Wewe ndo wale wale wa. Ukae chini sasa hoja yako imeisha.
Kaa chini, kaa chini. Kaa chini tusikilizane. Umeshakuelewa, kaa chini tusikilizane. Jamani wanakijiji tusikilizane.
Hivi
Kama kuna mtu mwingine ana hoja yoyote. Ah, kaka hapo tunakusikiliza.
Asante ndugu mwenyekiti kwa kunipa hii nafasi. Nataka niongee kitu kimoja. Hapa kijijini mambo ya utamaduni yale, mambo ya kimilamila yanatuharibia, kwa sababu mimi nimetoka mjini, nimekuja huku kijijini, na yule ndugu yangu yule katoka mjini kaja kijijini, mnamuita mchawi. Mimi mwisho wa siku mimi pia nitaitwa mchawi. Kwa hiyo wote tuliotoka mjini tukaja, wote tuliotoka mjini tukaja hapa kijijini tutaonekana wachawi. Kwa hiyo sasa hizo mila potofu tuachane nazo. Mfano kama huyu hapa anasema sijui kuku wake wamekufa, hawalishi vizuri. Ndio maana asante ndugu yangu kwa kunisupport. Kwa hiyo mama, asante ndugu yangu kwa kunisupport.
mtachukia sana.
Kwa hiyo mama mwenyekiti, nilichokuwa naomba Hizo mila za kichawi chawi sijui nini tuachane nazo.
Vibaya mwana.
Tuachane na huyu mganga, hana lolote, anatuharibia, anatushia nyuma.
Wewe naye kaa chini ndio wale waharibisho wewe. Nywele kama mnyororo. Kaa chini.
Ni bisho.
Kaa chini bana bisho wewe. Nywele kama mnyororo.
Au wewe oh, mwanangu, wewe mwanangu hawa.
Hebu kaa chini huko bisho bado. Nywele kama mnyororo kaa chini huko.
Sawa, lakini nimewapa mambo yenu.
Hebu kaa chini. Nywele
Hawajawahi kufika da.
Sawa, nimewachana.
mbaya.
Nyinyi mshawahi kufika da.
Wewe naye nini?
Wewe unajua?
Kwanza mteja kwanza wewe mwenye mchawi.
Wewe unamjua mzee?
Wewe utakuwa mchawi mmoja.
Aya, dada pale.
Hawa wanawake wanaongea kweli. Uongee cha maana.
Wewe naye kaa kwa kutulia. Wewe mwenyewe ni mchawi wewe.
Ndio huyu ndio mchawi.
Mimi mcha.
Ndio.
Muone ile kofia yake kaa ganda la chungwa.
Awe mche, mimi mchawi.
Wewe bwana kaa chini bwana, wewe hoja yako ushaongea, kaa chini.
Wewe mtakuja kupiga mtu. Nini? Oh, mimi mwenyewe mchawi.
Mbona kimbele mbele?
Ehe, nikae mbele mbele vipi?
Unakieleleka mchele mbele?
Tusikilizane, tumsikilize dada anavyosema.
Mimi mchawi. Utulie.
Mwenyekiti, yani huyo kijana hapa kijijini, yani anyolewe nywele. Tena sio anyolewe nywele tu, anyolewe nywele zote. Kwa maana tumeshamchoka hapa kijijini.
Ndio.
Yaani mimi nilikuwa na vile vibwana bwana vyangu vibwana bwana kitembea najishaua na hela, lakini sasa hivi nimeishiwa.
Sasa je. Ona.
Yaani kaleta mkosi hapa kijijini na
Wewe unataka upate bwana. Wewe unataka upate bwana.
Anyolewe.
nimemchoka kabisa.
Yako na
Unajua nyinyi mnadanganyika pabaya. Kama mniamini mimi, yule sio mchawi. Sasa mimi nachokiona kama vipi? Iko kijiji si mnaamini wachawi.
wewe kwenda bwana, wewe hebu kwenda bwana.
Oya babu nipishe tena.
Hebu umenipiga singe.
Naomba rudi kijana hapa tuongee tumalize. Rudi tumalize kikao. Naomba urudi tumalize kikao hapa.
Nije.
Naomba urudi tumalize kikao.
Sasa mimi nasikiliza viongozi kwa sababu nacheka vizuri na viongozi.
Kaa. Naomba kaa tumalize kikao.
Mama, nikae.
Kaa tumalize kikao.
Haya mamangu, kwa sababu mwenyekiti ndio maana nimerudi. Bila hivyo mimi nisingerudi hapa.
Nitarudisha.
Oya, niache.
Wanakijiji, naomba tusikilizane. Mimi ndo mwenyekiti wa kijiji hiki. Kwa hiyo kuanzia sasa natoa amri, mganga wa kijiji siku ya Jumamosi huyu mgeni wa kijiji anyolewe nywele zote.
Ndio, tunachoma moto nywele zake zichome moto.
Wewe unajua nini?
Hapo umenena.
Sikieni. Mimi nishaona kikao hapa mshanivuruga. Sasa mnachokiona kaeni nini?
Wewe bwana naona.
Oya, chagua.
Wewe kwenda bwana.
Oya mwanangu
Kwenda uko kwenda uko na hebu nenda bwana.
ah, nyinyi mna imani. Sasa nyinyi boni ipo siku atawaonyesha.
Kwenda bwana, kwenda huko. Una maajabu wewe.
Mimi na mwanangu usikae kama vipi nipote mimi.
Wewe ndo wale wale.
Mnyoa nywele mtu ambaye anakisumbua hiki kijiji. Mwenyekiti.
Eboni. Eboni. Sasa wewe ndugu yangu unaacha kukaa kule nyumbani unakuja kujisweka huko.
Njoo bwana.
Unazingua. Wewe unazingua mwanangu.
Niambie Kobelo.
Oh, safi vipi?
Kaa fresh. Sasa sawa.
Sasa wewe naye ndugu yangu kuja kujisweka huku mapi nawe. Yangu kijiji kisharibika. Hiki kijiji kila mtu anakuona wewe mtu mbaya. Hiki kijiji mwanangu huwezi ukamini, usipende kujiachia, urelax. Wazungu wanasema hiki kijiji mwanangu, watu kila mtu anakuzungumzia wewe. Anataka we mchawi, anakuambia unyolewe nywele. Sasa nikasema hili jambo sio la kweli. Ndugu yangu inabidi vipi anyolewe nywele? Boni unyolewe nywele eti kweli? Hivi kweli jamani? Nikasema hii habari lazima nikamfikishe ndugu yangu. Ndugu yangu kijiji kishakuwa kibaya upande wako. Kila mtu anataka kukweka nywele sinyiri zako. Kila mtu anataka kunywa nywele zako. Yaani kwamba unaonekana wewe mchawi, muuawi. Sasa mimi nikajiuliza hapana kabisa. Yule Boni hawezi akawa mchawi. Mimi ndo najua nguvu zako. Kwa hiyo cha kufanya hapa ndugu yangu, uondoke da. Na si uondoke da, tuondoke da. Maana ukisema wewe uondoke da peke yako, ushanisababisha mimi tatizo. Kila mtu anajua mimi chawa wangu ni wewe. Tuondoke.
Nisikilize Kobelo. Wewe ni rafiki yangu sana, afu nakukubali sana. Mimi kwenye hichi kijiji siwezi kuondoka bila kumpata ndugu yangu. Na ndugu yangu ambaye nashare naye baba. Na mimi niko mwenyewe. Kwa hiyo kuondoka yangu mimi nikimpata naondoka tarehe. Wewe acha waje waninyoe nywele. Kwani nywele bei gani Kobelo?
Hivi wewe una akili kweli wewe? Wewe una akili kweli? Waluguru wanasema una akili. Sasa swala la ndugu yako huyo la nini? Yeye huyo ndugu yako kama anajua upo na wewe unajua yupo, atatukuta Dar es Salaam. Kikubwa tuondoke, kijiji kishakuwa kibaya upande wako. Unang'ang'ania ndugu yako kwa kazi gani?
Damu ni nzito kuliko maji Kobelo. Wewe acha waninyoe tu.
Kuna
Ndio hivyo.
untulie. Mimi Boni, mimi siji tena kukupa taarifa baba. Nikaona kama ndugu yangu nije nikufikishie taarifa. Kila mtu kijiji kashakuchukia. Anakuona wewe mchawi.
Anakuona unyolewe kipara kila mtu. Oye bwana, mimi sikia, mimi ujue naleta habari afu naonekana kama chawa upande wako.
Bana wewe sikiliza, we nenda. Wewe usijali wala usiogope.
Uone watu wanavyopita, utulie.
Achana na hizo vitu bana Kobelo, ndio maana mimi unanichoshaga. Achana na.
Hasa sikia Boni, mimi ujue kijiji hiki mimi nishakuamini vibaya. Fanya mpango, mimi kutia habari hizo, ila nataka nguvu. Kijiji kisha kuandama, mimi tunajishobokesha upande wako. Oya baba, mimi habari siji kurudia tena. Kaa ufikirie.
Hey.
Alafu yule mvulana wajua haonekani hapa kijijini. Yaani kila unapozunguka hata umuone sura yake, sura yake haionekani kabisa. Kwanza nina hamu hiyo siku atakaponyolewa nywele. Yaani
Unasema wewe, yaani hiyo siku ambayo atakunyolewa nywele hiyo nitachinja kuku, nakwambia hata mama akatae, hiyo siku nitachinja kuku.
Yaani ndugu zanguni, huyo kijana mwenyewe ukimuona, jamani, hata afanani na wa uchawi. Dunia hii.
Hey, mbona uchawi?
Hatari.
Hey, Kigagula. Tunataka kuona hilo pala lako. Kijana mdogo mwanga.
Nyo. Si mwenyewe mfupi kama msokoto wa bangi. Yaani hiyo rangi na uchawi ndo fani yako.
Hii vita
Mgeni haiwezi.
lazima tule nyama.
Ham, ham.
Hii vita
Mgeni haiwezi.
lazima tule nyama.
Ham, ham.
Baisa, tuna vita kali sana inatusubiri. Unakumbuka tulikaa kwenye kikao tukasema kwamba siku ya Jumamosi inabidi mgeni wa kijiji anyolewe nywele. Sasa basi, mbona hapa naona sura ngeni? Baisa,
Mkuu, nimeongeza watu mkuu. Nimeleta watu wa kazi mkuu. Achana na wale mabinti zako mkuu. Walikuwa wanajishaua, wanajipisha pitisha kwa mgeni, kisha anawafyekelea mbali. Mkuu, hawa ni watu wa kazi mkuu. Naomba nikutambulishe.
Naitwa Lucy mkuu. Naitwa Glory mkuu. Naitwa Haji mkuu.
Baisa, wewe ni chawa wangu. Nakupenda sana, tena wewe ni zaidi ya chawa. Kazi zangu zote ninazokupa unazifanya kwa wakati mmoja. Tuna vita kubwa sana mnatusubiri. Sasa inahitajika akili ya ziada iongezeke. Hivyo basi, kinachotakiwa hapa inabidi waongezwe nguvu wanachama wote. Wapate nguvu. Baisa, naomba wapatie nguvu wanachama wote kwa ajili ya tendo la Jumamosi.
Ndugu wanachama, tunaenda kupata nguvu.
Kwa ajili ya kumkabili mgeni ambaye anatusumbua kwenye hiki kijiji. Ni kamtu kadogo sana, tunaenda kukamaliza. Kwa hiyo naomba sasa wote tutawaongeza nguvu kwa ajili ya shughuli ya Jumamosi. Mkuu, mimi ungenipa tu kichupa kizima mkuu. Nina hasira sana na yule mgeni mkuu. Amewapoteza sana ndugu zangu mkuu. Sema kwa sababu ni utaratibu, nipe aka kamoja mkuu.
Wewe inabidi upate chupa tatu. Acha shobo.
Bali kwa wageni.
Hii vita ni kubwa sana iliyopo mbele yetu. Inabidi tutumie akili ya ziada kupambana nayo. Hivyo basi naweza kusema kwamba wageni wote karibuni, tena karibuni sana. Tushirikiane wote kwa pamoja. Naomba kila mtu atawanyike, ila tujiandae siku ya Jumamosi tukapambane na yule mgeni wa kijiji, maana hii ni vita kubwa sana.
Mkuu, tuangalie mkuu safari hii mkuu, tusije tukakanyaga mkuu. Kama unavyomjua yule mgeni mkuu, sio mtu rahisi rahisi, ila hawa watu niliokuongezea mkuu wanajua boli, wana balaa, yani wanaupiga mwingi mkuu, hatuwezi kudhalilika.
Yaani mimi nakutegemea wewe, maana wewe ndio nguvu yangu, ndio chawa wangu. Wewe ni chawa zaidi ya chawa.
Hey, mkuu, nimezichoka vi mkuu, saizi nataka nyota.
Utapata leo.
Mkuu, hujaacha mashushu majibu. Naomba niondoke mkuu, niwahi kilingeni mkuu. Pala kama kalio. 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 Pala kama kalio.
Pala kama kalio.
Tumnywe pala pala pala.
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 Pala kama kalio.
Tumnywe pala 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 pala.
Pala kama kalio. Mwenyekiti, tumefika.
Leo siku yako imefika. Tumechoka. Leo utanyolewa nywele hadharani. Haya ndio masharti ya kijiji hichi. Baisa.
Mwenyekiti.
Mganga wa kijiji.
Na.
Fanya kazi yako.
Sio mchawi jamani. Sio mchawi huyo. Namuonea. Ni sio mchawi huyo. Nilikwambia wewe tuondoke da. Sasa mimi naonekana
Pala kama kalio.
Shida tuondoke da mwanangu, asingekukuta yote haya.
Pala kama kalio. Pala kama kalio. Pala kama kalio.
Yaani mwanangu utakoma. Mwanangu
Pala kama kalio.
Pala kama kalio. Pala kama kalio.
Jamani, sio mchawi huyo. Huyo kichwa chako. Chako.
Pala kama kalio.
Boni.
Pala kama kalio.
Nilikwambia wewe tuondoke da.
Pala kama kalio.
Mwanangu, mbona unifuatilia sana? Wewe unatafuta kiki kutoka kwangu. Sasa utakunyoa, si umnyoe huyo hapo. Wacha. Sikia mwanangu, mimi damu yangu hii.
Pala kama kalio. Pala pala pala. Pala kama kalio. Pala pala pala. Pala kama kalio.
Pala pala pala.
Pala kama kalio. Pala kama kalio. Pala kama kalio. Pala kama kalio. Pala kama kalio.
Vile mwanangu.
Pala kama kalio. Pala kama kalio. Pala kama kalio. Pala kama kalio. Pala kama kalio.
Uliniambia nini?
Pala kama kalio. Pala kama kalio. Pala kama kalio. Mwenyekiti, nimemaliza kazi yangu.
Tuondokeni sasa, tunasubiri nini?
Mkimwona msiogope, mkiliona msiogope, mkiliona msiogope,
Mkiliona msiogope,
mkiliona msiogope, mkiliona msiogope, huyo mchawi, huyo mchawi, huyo mchawi, huyo mchawi, huyo mchawi, huyo mchawi,
Nilikwambia mimi, nilikwambia wewe, nilikwambia. Nilikwambia.